Bwana Yesu asifiwe. Lakini nachosema, watoto wanahitaji upendo, wanahitaji mazungumzo, wanahitaji ushauri, wanahitaji maombi, lakini wanahitaji mfano mzuri wa maisha yako mzazi. Yaani wakuone unavyo. Na mtoto huyu huyu wakati mwingine unamwangalia, sasa mimi najifunga taulo juu sana, na yeye anajifunga hivyo kama baba. Bwana Yesu atusaidie. Muda unapokosekana, wazazi na walezi, pengo hilo halibaki hivyo hivyo, linaanza kujazwa. Rafiki watachukua nafasi yako, mitandao ya kijamii itachukua nafasi yako, na mazingira mengine ambayo sio wakati wote yanajenga yanachukua nafasi yako. Na ni hivyo, ni vema tukumbuke kwamba mtoto si mali ya wazazi pekee. Mtoto ni tumaini la familia, ni tumaini la kanisa, ni tumaini la taifa. Kwa hiyo tusipowalea vizuri, familia inapoteza matumaini, kanisa litapoteza matumaini, na taifa litapoteza matumaini. Kwa hiyo malezi sio jambo la hiari, ni sacred. Tungetumia neno la kizungu la kidini, ni sacred responsibility. Ni wajibu mtakatifu ambao unatupasa kuufanya kwa uaminifu. Kwa hiyo unapoacha kuwapa malezi watoto wako, unaacha kutimiza kusudi na wajibu uliopewa na Mungu. Wapendwa katika Bwana, jamii ya Wanyaturu ina methali yenye hekima kubwa sana inayosema abalanda gina magange, kwa Wanyaturu watakuwa naelewa. Yaani vijana ni nguzo ya jamii. Na methali hii inabeba ukweli mkubwa. Nguzo ndiyo inayoshikilia jengo lote lisiporomoke, ndiyo inayobeba uzito wa paa na kuifanya isimame imara hata pale dhoruba zinapokuja. Vivyo hivyo, vijana ni nguzo ya familia, ni nguzo ya kanisa na ni nguzo ya jamii. Ndani ya vijana kuna nguvu, kuna ari ya kufanya mambo, kuna ubunifu mkubwa, kuna maono mapya na kuna vipawa, kuna ndoto na matarajio makubwa. Haya yote haya. Kwa hiyo wanapokuwa well nurtured, wanapolelewa vizuri, wanapotunzwa vizuri, his potentials, yani haya mambo mazuri walio nayo vijana, basi yanatokeza kama baraka kwetu. Wao ni viongozi wa kesho, wao ndio wachungaji wa kesho, wakuu wa majimbo wa kesho, walimu wa kesho, madaktari wa kesho, wahandisi wa kesho, wazazi wa kesho na viongozi wa taifa wa kesho. Kwa hiyo kesho ya familia, kesho ya kanisa, kesho ya jamii inaandaliwa kupitia vijana wa leo. Hatuna option. Ni lazima tuwatunze vijana. Kwa sababu hiyo, familia, kanisa na jamii tuna wajibu wa kuwekeza kwa vijana. Tunaposema kuwekeza kwa vijana, Hatumaanishi kuwapa fedha pekee, bali kuwajengea misingi imara, msingi imara wa kiroho, msingi imara wa kimaadili, msingi imara wa kielimu na msingi imara wa kijamii. Nilikuwa nawafundisha hapa vijana, nilikuwa na familia pea tatu. Kwa nikawa nawafundisha hapa, nikawaambia, unafikiri ni kitu gani cha thamani kubwa kuliko vyote unaweza kumpa mtoto wako? Wengine wakasema ni elimu, wengine wakasema sijui ni nini, wengine wakasema ni nini. Ingawa yale yalikuwa ni mafundisho kuhusu ndoa, nikawaambia kwa sababu ilikuwa inahusu ndoa, nikawaambia kitu kikubwa utakachowapa watoto wako sio fedha, sio elimu, sio vitu vyote unavyojua, ni kumpenda mama yao au kumpenda baba yao. Si kama mnanielewa hapo? Hiyo ndio zawadi kubwa watakapoona. Yaani hata kama ukampa mtoto mali zote alafu anaona unamtesa mama yao, hiyo sio zawadi nzuri kwa watoto, si ndio? Au unawapa watoto vitu vizuri, unawasomesha, unafanya nini, lakini mama unamnyanyasa baba yao. Watoto hawatakuwa na furaha. Mambo ya ndoa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kuwajengea msingi imara wa kiroho, kimaadili, kielimu, kijamii, hili ni jambo kubwa zaidi na ni wajibu wetu mtakatifu. Mkulima anayetamani mavuno mengi hawezi kula mbegu. Anachagua mbegu bora na kuzipanda kwa wakati unaofaa. Na hivi maana yake ni nini? Bila malezi sahihi hatuwezi kutarajia kesho iliyo bora, bila malezi sahihi. Lakini tunaishi katika wakati ambapo vijana wanakabiliwa na changamoto nyingi nyingi zinazotishia ndoto zao na mustakabali wao. Bahati mbaya yani katika nyakati za leo, labda uongozi wa vijana tutashirikiana tuone, tuwe na semina nzuri ya vijana tufundishane. Kule mashariki na pwani wameanzisha ile tamasha la Twenzetu kwa Yesu. Angalau vijana wanavutwa. Changamoto, dawa za kulevya, mimba za utotoni, kamari, ile ile wanasema kubeti. Mwanangu mkeka umechana. Watembee pale Arusha liona kijana anakaa asubuhi mpaka jioni anabeti. Ronaldo atanipa hela leo. Leo Messi lazima ashinde. Msongo wa mawazo na tamaa za maisha ya haraka haraka. Mambo haya yamekuwa yakitikisa sana maisha ya vijana wengi. Maisha ya kwenye swali kubwa, nani atawasaidia vijana kusimama imara? Ni nani? Kwa nafundisha somo moja kule chuoni naitwa maadili, somo la maadili. Tukazungumza jambo tunaita mmomonyoko wa maadili. Momonyoko ni kitu kinamomonyoka kidogo kidogo, si ndio? Lakini sasa hivi kwa pace inayokwenda labda tuite ni mporomoko wa maadili, sio mmomonyoko tena. Baadaye tutaenda mparanganyiko wa maadili, alafu baadaye kufa kwa maadili, si ndio? Ndio tunakokwenda stage. Sasa kwenye momonyoko nafikiri imeshapita. Sasa hivi tuko kwenye mparanganyiko wa maadili. Sasa nikawauliza wanafunzi, wakasema mitandao ya kijamii inafanya vijana Inamomonyoa maadili ya vijana. Wengine wanasema wazazi ndio wanasababisha mmomonyoko wa maadili. Wengine wakisema ni viongozi wa kanisa hawakemei, wanasababisha mmomonyoko wa maadili. Wengine wanasema ni vijana wenyewe siku hizi hawasikii. Wengine na sababu nyingi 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 ambazo waliziorodhesha. Baada ya majadiliano tukaona kumbe kila kimojawapo kina mchango katika kuporomoka kwa maadili. Wazazi, kuna sehemu hatujatimiza wajibu wetu sawasawa, na hivyo tunapolalamika kuporomoka kwa maadili, sisi pia tuone tumefanya juhudi kiasi gani kuwasaidia vijana wetu kusimama katika maadili yanayotakiwa.